Mimi naitwa Dr. Ismail Mohamed Mtitu, ni mratibu wa zoezi hili la madaktari bingwa wa Mama Samia katika mkoa wa Morogoro. Jumla ya madaktari bingwa 49 wamefika kuhudumia watu au wateja katika mkoa wa Morogoro kwa halmashauri zote 7 za mkoa wa Morogoro. Katika hao ni kwamba madaktari 6 katika kila mkoa katika fani ya magonjwa ndani, magonjwa ya watoto, magonjwa ya upasuaji, magonjwa kwa kina mama na ukunga, pamoja na watoa dawa za usingizi. Na katika kila hospitali ya halmashauri wamepewa daktari, wamepewa muuguzi mmoja, yani madaktari 6 wa fani mbalimbali pamoja na muuguzi mmoja mmoja katika kila hospitali ya halmashauri. Ya kwanza tumeweza kuimarisha, kwanza tumeongeza idadi ya wateja kwamba kutoka tumeanza kuna idadi karibu tumehudumia karibu wateja au wagonjwa karibu 69,777 toka tuanze. Na kwa hiyo utakuta kwamba tumefanya kazi kubwa sana. Vile vile tumewajengea uwezo watumishi karibu 4,708 katika ngazi ya halmashauri za wilaya 184. Kwa mpango wetu wote ni kufikisha katika halmashauri zote za Tanzania, za Tanzania bara, katika halmashauri zote 184 au katika hospitali zote za wilaya 184 za Tanzania bara katika mikoa 16 ya Tanzania bara.
Naitwa Dr. Rukia Msumi. Mimi ni daktari bingwa magonjwa ya kina mama na ukunga. Nafanya kazi hospitali ya Mbagala Rangi Tatu. Ni mmoja kati ya madaktari bingwa ambao tumekuja kwenye zoezi hili la awamu ya pili ya kambi ya Mama Samia. Na tunatarajia kutoa huduma kwenye mkoa wa Morogoro. Timu yetu katika kila wilaya tuko timu ya madaktari 7. Mojawapo kama nilivyosema, kuna kila timu kuna daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama, kuna daktari bingwa wa magonjwa ya meno, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, madaktari bingwa wa magonjwa ya usingizi, daktari bingwa wa watoto na nesi mbobezi wa masuala ya upasuaji. Kikubwa ambacho tunaenda kukifanya ni kutoa huduma za kibingwa kwa wananchi wa Morogoro, ambapo tunatarajia kuwatibu kwa siku zote 5 ambazo zitakazokuwepo kuanzia leo tarehe 14 mpaka tarehe 20. Sambamba na hilo, vile vile tunatarajia kuwawezesha wenzetu ambao tutakafanya nao kazi, yani kuwajengea uwezo. Pale tutapokuwa tunatibu, tutakuwa tunawasaidia na wale kuwaelekeza ni jinsi gani wanatakiwa kutibu kulingana na hali zao na matatizo waliokuwa nayo. Kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupeleka sisi kwa wananchi hawa, kwa sababu wananchi hawa wanakosa huduma hizi, lakini tunatarajia kwa uwezo wetu na kwa uwezo ambao tumewezeshwa na serikali tutaweza kuwasaidia hawa wananchi kupata huduma bora kwa kipindi hichi cha wiki nzima ambayo tutakuwepo pale.
Hii huduma mnayofanya ni kubwa kubwa, I have no words. Ni kubwa, ni huduma ya kitukufu sana, na nasema with all humility and sincerity kwamba sina namna ya kuielezea. Kazi kubwa sana, na mnaenda kufanya kazi ya kitukufu sana, na mnaenda kufanya kazi yenye umuhimu wa kipekee, na mimi naomba niwashukuru sana sana kwa dhati ya moyo wangu personally, lakini pia kama mkuu wa mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo mtu akija akikwambia hizi hospitali hizi nini nini, kwa wewe ambaye una uwezo wa kwenda Ulaya na kurudi, pakichemka unakimbia Ulaya, unatukania huko, unarudi, tunakukubali, wewe endelea kusema tu. Sisi tuna focus kwa wale wa Tanzania ambao wanatuhitaji. Na ndio maana nikakwambieni kwamba nyinyi nendeni, fanyeni kazi yenu, mjue kwamba sisi wa Tanzania ambao tunatambua umuhimu wa kazi mnayofanya, we appreciate you, we need you, we love you. Tunawapenda, tunawathamini na tunawahitaji sana.